Wa wilaya Ukerewe. Majukumu tunayofanya katika kitengo chetu cha ustawi wa jamii ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa jamii kuhusiana na majanga mbalimbali, hasa ukatili kwa watoto. Pia tunatoa vyeti vya kuzaliwa vya watoto chini ya miaka 5, tunasuluhisha migogoro ya ndoa, tunafanya marekebisho ya tabia kwa watoto watukutu, na pia tunatoa huduma mbalimbali za makao ya watoto pamoja na daycare za watoto. Kwa upande wa Ukerewe, suala la malezi limekuwa ni changamoto sana, kwani tunapofahamu kwamba shughuli za kiuchumi za Ukerewe zinafanyika maeneo ya uvuvi. Kwa hiyo wazazi wengi wanaacha watoto wao nyumbani wakienda kutafuta. Sasa wanapoenda kutafuta wanawasahau watoto huku nyumbani. Ulinzi na usalama wa watoto ni changamoto. Kwa hiyo unakuta watoto wanafanyiwa ukatili kwa sababu wazazi hawapo, na unakuta hata mahitaji yao ya msingi wanayakosa. Kwa hiyo rai kwa Watanzania, rai kwa wananchi wa Ukerewe, tuhakikishe tunalea watoto wetu, tunapata muda wa kukaa na watoto wetu na kuwapa mahitaji yao ya msingi ili kuepusha hivi vitendo vya ukatili kwa watoto. Suala la ukatili limekuwa changamoto sana kwa watoto wetu. Na suala hili ni kwa watoto wote wa kike na wa kiume. Kama tunavyofahamu kwamba watoto wa kike na wa kiume wako hatarini katika kufanya ukatili mbalimbali, hasa ukatili wa kingono. Watoto wa kiume wanalawitiwa na watoto wa kike wanabakwa. Hili ni kutokana na wazazi tuko busy sana, hatuna muda wa kukaa na watoto wetu na kuweza kuongea na changamoto ambazo zinazowapata. Kwa hiyo ni shauri wazazi, walezi, tutenge muda wa kukaa na watoto wetu ili waweze kutuambia changamoto zao na tuweze kuzitatua kabla hazijaleta madhara makubwa kwa watoto.
Naomba sana wazazi na walezi wenzangu, tufuatilie mienendo ya watoto wetu. Angalau unamuuliza, leo umesoma shuleni, leo kulikuwaje? Kuna mtu amekufanya kitu chochote ambacho unadhani hakiko sawa? Lakini watoto wetu wanaharibiwa. Inaumiza. Nakutana na meseji kila siku, mtoto analawitiwa miezi 3, miezi 6, mzazi hajui.
Pia na shughuli tunazozifanya, pia tunafanya shughuli za utoaji wa vyeti vya watoto chini ya miaka 5. Na vyeti hivi vinapatikana kwenye maeneo ya kutolea huduma RCH. Na pia kwa wale ambao wamejifungulia nyumbani, huduma hii inapatikana kwa ofisi ya mtendaji wa kata. Na pia tunasisitiza wakina mama ambao wanajifungulia majumbani wahakikishe wanafika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma kwa ajili ya kuangaliwa afya zao pamoja na watoto wao baada ya kujifungua. Pia tunavyofahamu kwamba kupata cheti cha kuzaliwa ni haki ya mtoto wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama wazazi walezi tuna jukumu la kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata vyeti vya kuzaliwa, na vyeti hivi ni halali, vitatumika maeneo yote ya kutolea huduma, na pia vyeti hivi vinatolewa bure bila hautozwi hela yoyote ile.
Tunaishukuru sana serikali na ofisi ya ustawi wa jamii ya Ukerewe kutupatia vyeti vya watoto kwa wakati na huduma nzuri.
Sisi kama ofisi ya ustawi wa jamii tunawashauri wazazi wahakikishe watafutia watoto wao vyeti vya kuzaliwa, kwani baadhi ya wazazi inakuwa ni changamoto kwa sababu bado hawajaandaa majina mtoto anapozaliwa. Kwa hiyo tunawaambia angalau ndani ya siku 90 wahakikishe tayari jina la mtoto lishapatikana na cheti tayari wameshakipata cha mtoto.
Sababu mimi mwanangu alipata cheti ndani ya muda mwafaka, yaani baada ya mama yake kujifungua wiki 2 alifuata kile kitambulisho cha kuzaliwa na akapewa. Kwa na washauri na wenzangu wao wanafanya hivyo ndani ya muda mwafaka. Na pia napenda kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan kwa sababu hili zoezi linatekelezwa kwa uhakika na ufanisi mzuri.
Tuna wajibu vile vile wa kuwahimiza wanawake wajawazito kujifungulia katika vituo vya kutoa huduma za afya badala ya kujifungulia nyumbani.
Kuhusiana na mmomonyoko wa maadili, kitengo cha ustawi wa jamii kikishirikiana na viongozi wa dini tunatoa elimu kwa jamii kuhusiana na mmomonyoko wa maadili ambayo inaleta athari sana kwa watoto. Kwa sisi kama ustawi wa jamii tunashauri jamii kuhakikisha inafuata maadili mema ili kuweza kuwalea watoto wakiwa katika maadili mema na kupunguza hivi vitendo vya ukatili.
Ili kuhakikisha lishe bora kwa mtoto, ni lazima mtoto mara tu anapozaliwa ndani ya saa 1 anyonyeshwe maziwa ya mama, na anatakiwa mama mjamzito kumnyonyesha mtoto Kwa muda wa miezi 6 mfululizo, na asimpe maji ya kunywa au vyakula vingine. Kumejengeka dhana kwamba mtoto anakuwa na njaa au hashibi pale tu anapopewa maziwa ya mama. Maziwa ya mama yanatosha kabisa kuhakikisha mtoto anakuwa na afya njema, anapata mahitaji yake hadi atakapofikisha umri wa miezi 6. Baada ya umri wa miezi 6 ndipo mtoto atakuwa na mahitaji mengine ya ziada ya vyakula nje ya maziwa ya mama.